Kanisa moja mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, wikendi hii limefanikisha harusi ya halaiki iliyojumuisha wanandoa 30.
Hafla hiyo ilijaa mbwembwe huku wachumba wakikiri kuwa ni njia moja ya kuondoa vizingiti vya fedha katika kuhakikishia wanafunga ndoa.
Collins Shitiabai na taarifa hii kwa kina.
Ni katika kanisa la Kiadventista la Kitale Central ambapo tunakutana wachumba hawa 30 wako tayari kufunga pingu za maisha. Walifika hapa mmoja baada ya mwingine. Nia kuu ni kuhalalisha ndoa zao kwa njia ya kufana licha ya uhaba wa fedha. Hatua hii inalenga sio tu kupunguza gharama bali pia muda, kwani ingechukua miezi kadhaa iwapo wangefanya sherehe hizi kila wachumba wawili na siku yao. Wanasema japo wamegharamika kwa kiwango fulani, kanisa limegharamika pakubwa kufanikisha hafla hii ambayo imechukua muda mfupi kukamilika.
Gharama ni chini kuliko nyumbani. Nitagharamika ng'ombe, nitagharamika vitu vingi.
Nimesikia mzuri kwa sababu nilikuwa na Viki, lakini saa hii ndio imekuwa rasmi, nimeoa, nimepata cheti.
Wito hapa ukitolewa kwa makanisa mbalimbali kuiga mfano huu, kwani harusi nyingi zinaonekana kuwa za kuonyesha ubabe wa mali ya familia za wanaharusi.
Usalama, amani, umoja na maisha mazuri yanaanzia nyumbani.
Wanapoondoka hapa wanafahamu fika wametimiza ndoto yao ya kuhalalisha ndoa yao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.